Moja kati ya kitu ambacho mimi nakifahamu siku zote ni kwamba ukweli humweka mtu huru, kwa sababu nafsi siku zote huwa inakuwaga na masimango ama masononeko kutokana na siri ambazo huwa wanazificha. Karibu kwenye E-Trend, mimi naitwa Amirado. Karibu sana, karibu tena, kwa kuwa ni mwendelezo tu wa zile stories zote ambazo zinahusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo huwa zinakufanya una feel fresh tam kabisa. OG. And by the way, siko peke yangu, niko na Sarafin Jerry, na siku ya leo tunakupa story ambayo inamuhusu Harmonize pamoja na mtoto wake. Sasa acha tumuite Baba Zuu kwa sababu tayari ameshamtambulisha mwanae. Nguvu ya kutosha tunaitoa kwao Tecno Mobile TZ. Hawa ni moja kati ya wadau wetu wakubwa sana, ambapo sasa hivi wana simu yao bomba kabisa, ni Tecno Camon 16S, ikiwa ni moja kati ya simu ambazo zina storage kubwa kabisa kutoka kwao Tecno Mobile TZ, ikiwa na GB 128. Lakini kitu cha ajabu na kizuri ni kwamba unanunua simu mpya alafu unakuta umewekewa cover, lakini pia kama haitoshi unakutana na protector pia ipo humu humu ndani. Kwa hivyo nadhani unaweza ukaenda ukaicheck na ukaichukua popote pale ambapo maduka ya Tecno yapo, alafu ikawa fresh kabisa. Lakini pia Lifeline Technology, hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta mbalimbali ambazo ni za kisasa kabisa. Unaweza ukawacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia lifeline_tz, alafu ikawa fresh kabisa. Sasa moja kati ya story ambazo tumekuletea siku ya leo ni kuhusiana na Harmonize ametrend karibuni hii wiki yote baada ya kumtambulisha tu mtoto wake. Nadhani kuna show ambayo ilifanyika kule Zanzibar ambapo ya kwa ajili ya kumkaribisha Zuu. Lakini pia hii leo kuna video ambayo ameishare yeye mwenyewe kupitia Instagram account yake, ambapo kupitia Insta story ameweza kuposti video ambayo yuko na mtoto wake akiwa naye katika eneo ambapo ndipo yeye mwenyewe anaishi, lakini pia Konde Gang HQ ndipo ambapo ilipo. Lakini pia acha nikurudishe nyuma kidogo ambapo Harmonize aliweza kumtambulisha mtoto wake ni nyuma karibuni siku 6 zimepita sasa. Aliweza kuposti picha za mtoto wake zikiwa ni picha 6, huku akaandika ujumbe mrefu ujumbe mrefu sana aliuandika, kwa sababu kama unavyojua siku zote mtu anapokuwa ameficha kitu kwa muda mrefu na ukiangalia ni kitu ambacho very sensitive, mtoto
Akiwa naye mtoto akiwa naye. Mtoto ni kitu ambacho huwezi kukificha, unajua, lakini kama mtu alihendo kukificha kwa muda fulani then akapata nafasi ya kuja kuongelea, atakuwa na mengi sana ya kuongea. Ndio kilichotokea kwa Harmonize.
yeah, that's sure ni kwamba posti hizo ambazo alikuwa ameziweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, Harmonize aliweza kuandika ni kwamba ukweli humweka yeyote huru, haijalishi ni kiasi gani au muda gani. Ina maana kusema hili litafanya moyo wangu uwe huru na nijionee muungwana mbele ya Mungu pamoja na wewe unayesoma. Pia muungwana zaidi mbele ya mtoto wangu kipenzi, my first love Zuu, akaweka na vimoji vya kulia. Nianze kwa kusema I'm so sorry my princess for not ever being proud of you for 1 year and 7 months. Nisamehe pia kwa kutokuwa na time hata ya kuja kukuangalia pale ulipokuwa unaumwa, kwa kuhofia kuvunja mahusiano ambayo nayaheshimu sana. Tumepitia mengi, naamini kuchezea wanawake au kubadili sio sifa. Hili swala limenitesa kwa muda mrefu hadi ikafikia pahala nikasema namwachia Mungu, maana wakati wake sahihi zaidi hatimaye umewadia. Nisamehe mwanangu kwa kutopata hata siku moja, kupata hata siku moja wa kulala kifuani kwangu, ukapata hata joto la baba yako. Nisamehe kwa kutokufanya ujisikie mpweke kana kwamba umekuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya na kukufanya usijione special. Nisamehe kwa kutokukupa huu umaarufu ambao nimeupata kwa baraka za Mungu tu na sio kwa ujanja wangu, kukufanya uishi kwa siri na kutofurahi neema zangu. Huduma pekee nilizokuwa nazitoa na kila kitu tangu upo tumboni mwa mama yako mpaka unazaliwa haitoshi na wala haiwezi jenga furaha pasi na uwepo wangu. Nitaiweka wapi sura yangu ukianza kujitambua na kugundua kuwa baba yako hayupo proud na wewe kwa sababu hayupo katika mahusiano na mama yako mzazi, yupo na mahusiano na mwanamke mwingine na anakuficha kwa kuhofia kuyavunja mahusiano hayo ya muda mwingi. Moja, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Mbili, kitanda hakizai haramu. Tatu, anayenipenda kwa dhati nina imani atakubaliana na hali halisi. Sitoweza kukubali au kushuhudia damu yangu inateseka. You are my world, na kuomba msamaha Hadharani na kuahidi kukupa moyo wangu wote, kwani haukujua kwenye hii dunia kwa bahati, haukuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya, ni mpango wa Mungu. I love you my first love princess, umenifanya nijione mtu mzima, nimejifunza na nataraji kujifunza mengi kupitia wewe. Alafu akamtag pale, akatag akaunti yake akaandika ni ambao ni official Zuleha_Konde Girl. Nilishasamehe, nilishasema private na nasema tena hadharani, I'm sorry to you my wife. Alafu akaeka kwenye mabano Sarah, nina imani utalipokea kibinadamu. Amen.
Sasa hiyo ilikuwa ni moja kwa moja, kila mtu akiisoma nawaza mahusiano ya Sarah na Harmonize yatakuwaje mara baada ya Harmonize kusema hadharani kwamba yule mtoto ni wa kwake. Unajua swala la Harmonize kupata mtoto lilikuwa ni la muda mrefu, lilizungumzwa sana Instagram na watu wakasema labda ni uongo, kwa nini hajathibitisha na nini. Sasa kuja mwenyewe mbele na kuthibitisha kwamba Zuu ni mtoto wake, hiyo ilikuwa na picha tofauti kwa watu wengine, wakahisi Sarah itakuwaje, Sarah atasemaje, vipi kuhusu ndoa yao.
Aya, sasa nadhani Harmonize ameanza kutendea kazi kile ambacho yeye amekiandika. Unajua kama mtoto wako ulikuwa naye na muda mrefu, unatoa tu huduma, yuko na mama yake, alafu ukiangalia baba mwenyewe ni maarufu hivi. Naona baada ya kufanya ile show ambayo ilienda kufanyika kule Zanzibar, Harmonize kwenye video kama anavyoonekana ameweza kwenye hii video ambayo ameposti siku ya leo kupitia Insta story yake ni kwamba yupo na mwanae, mwanae amelala kifuani, kwamba tayari ameshaanza kutimiza zile ahadi zake kwamba mwanae inabidi awe proud na kile ambacho yeye amekuwa amekifaitia kwa muda mrefu, umaarufu ambao anao inabidi pia mwanae naye aupate, si ndio?
Sasa ukizungumzia mtoto kuwa headquarters za Konde Gang, lazima alipelekwa na mama yake.
Yeah.
Alafu sijui lakini kama aliyempeleka ni mama yake au ni nani, kwa sababu umri wa Zuu sio umri wa kujiongoza yeye, ni mtoto mdogo.
Yeah, sure.
Lakini unaweza ukajiuliza, je, mahusiano yao yamerudi? Kwa sababu kama ameanza kutimiza alichokiandika hapo, alipoandika alisema mtoto atajisikiaje kama baba yake hayupo kwenye uhusiano na mama yake. Na mara baada ya yeye kuposti hicho kitu, Sarah pia alithibitisha kwamba ameachana na Harmonize. Maana yeye pia aliposti pictures tatu ambazo wako pamoja na Harmonize na akaandika, niliolewa na wewe sababu nilikupenda, ulikuwa kila kitu kwangu na nilikuchagua kama ulivyokuwa na nikakupa mapenzi yangu yote na nilijitahidi kukupa furaha ambayo wewe hukuweza kunipatia. Siku baada ya siku nimekuja kugundua kuwa upo tofauti kabisa na huna adabu kwa mtu yeyote. Na hukujua kumtunza mwanamke kama mimi au kujivunia kwa mtu ambaye amekupa maisha mazuri. Sema kila sehemu anaweka nukta. Na hujui kuheshimu watu waliokupenda na waliokupa, hujui kuheshimu watu waliokupenda na waliokuwa wanakusapoti. Muda mwingi nagundua kuwa wewe ni muongo na bandia kwa kila kitu. Nimepitia mengi kwenye haya mahusiano na ndoa, na kama nikiviweka vyote hapa kila mtu atashangaa sababu una sura tofauti kabisa. So Sarah naye alithibitisha kwamba ameachana na Harmonize kwa sababu hakupewa heshima. Nafikiri Harmonize alikuwa anashindwa kubalance mapenzi kwenda kwa mtoto wake na kwa mke wake. Sijajua kama alikuwa ampendi, alikuwepo kwa kitu fulani, au ni kweli kila alichokiandika Sarah kwamba hakuonyeshwa mapenzi kabisa, sijui. Ila ndio hivyo, kama unavyoona mtoto alipelekwa na mama yake au mtu ambaye yuko karibu kwa upande wa mama yake. Je, mahusiano ya Harmonize na Mama Zuu yakoje kwa sasa hivi? Kwa sababu he is single, you know.
Oh yeah.
Ameachwa na mke wake Sarah. Sasa what happened? Nini ambacho kinaendelea sasa hivi? We don't know.
Lakini pia baada ya Sarah kuweza kuposti hizo picha pamoja na kuandika ujumbe mrefu sana ambao ulikuwa ni wazi kabisa unaenda kwa Harmonize na kumblame kwamba sio mwanaume ambaye labda alikuwa anatimiza yale ambayo yeye alikuwa anatamani na nini na nini. Hapa katikati kukawa kuna maneno mengi sana. Ukiangalia kuna siku Harmonize aliposti kupitia Insta story yake na akaandika ujumbe kwamba nawakumbusha tu dada zangu, wakati mnafikiria Tamaa na kusema oh, Konde ana mtoto kashaanza, kashazaa. Usisahau kwamba kuna wenzio wanawaza kumlea mdogo wake Zulea. Yani kwamba Harmonize akawa kama anawaambia yeah, kwa hivyo nadhani kubwa zaidi ni kuhusiana na Harmonize tayari kuwa sasa baba kamili, kuanza kumlea mwanae, na kama tunavyoona tayari Instagram, like mtoto tayari ana Instagram account yake, na ni kitu ambacho tushazoea kwa watu wengi maarufu wanakuwa na akaunti za watoto wao, like mtoto anakuwepo anaonekana tayari ni star kwa sababu mzazi wake ni star, basi na yeye pia anakuwa ni star.
Kumleta, okay?
Kwa hivyo kama hivyo unavyoona Harmonize tayari ameshaanza kuonyesha at least kwamba yuko proud na mwanae na kwamba mtoto hakuja kwa bahati mbaya.
Which is very good, very good.
Yeah. Sure. Bana, hii ni E-Trend ya Rick Media. Mimi naitwa Amirado, the all time blessed presenter, lakini pia niko na
Sarafina Jerry.
Yes, na hivi ndivyo ambavyo sisi tunakamilisha story hii hapa ya kwake Harmonize. Karibu tena, karibu tena kwa kuendelea kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia rickmedia_tz, lakini pia Facebook pamoja na Twitter, YouTube pia tunatumia kama Rick Media.